Na mimi ananinyali, mara ananitema mate, mara anafanya hivi.
Mm. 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 Mm.
Mwenzangu hizo dharau nimezichoka.
Mama hapa bwana, kuna machache ambayo tunataka kuweza kuyazungumza hapa. Sisa yetu Latifa hapa. Kubwa kuliko ni kuhusiana na lile ambalo limeweza kutokea hivi punde. Sisa Latifa, habari yako?
Ebe. Poa tu.
Mzima?
Mzima.
Ase, tumeona bwana hapa asubuhi asubuhi unakuja kwenye nyumba ya watu, unakuja kuleta shida. Nini tatizo?
Mkuwa mwelewa, mimi nilikuwa naenda zangu kwenye mambo yangu na yule mpumbavu naye alikuwa anaenda kwenye mambo yake. Sijaenda kwenye nyumba ya mtu. Maana wao wanataka kunifunga huko.
Mpumbavu huyo yupi sasa? Eh?
Mimi nilikuwa naenda zangu huko kwenye mambo yangu na yule sio alikuwa anaenda wapi anajua mwenyewe, maana nimemsikia pale akimwambia mume wake sio alikuwa anaenda gengeni sijui wapi.
Mm, mm.
Ndio mimi nimekutana naye. Yule msichana ana tabia akikutana na mimi tangia alivyokuja kusikia kama mimi ni mwanamke ambaye nimezaa na Hasani, ana mazoea ya kuninyali.
Ndio, ndio. Mm. Eh. Eh. Yes.
Na mimi hamna kitu sikipendi kwenye maisha yangu kama dharau.
Eh.
Akumbuke yule mwanamume kamkuta sasa hivi tu.
Mm.
Amemuona tu amjui alivyo.
Yeah.
Mimi ndio mwanamke wa kwanza namjua kindakindaki, kiundani, yani kwa makoko na matando.
Namjua ndani na nje.
Ndani na nje.
Mm.
Sasa yeye anakutana na mimi, ananinyali, mara ananitema mate, mara anafanya hivi.
Eh. Mm. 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 Mm.
Mwenzangu hizo dharau nimezichoka. Ndio maana leo nimeamua kumtolea uvivu. Oh, sina mpigia mume wangu, sina nafanya nini? Nikamwambia mpigie wewe mume wako.
Lakini Sister Latifa, mimi naona kama ulichokifanya ni kosa kidogo.
Kosa langu nini?
Wewe tayari mlishaachana na Hassan na upo na mume mwingine. Yule mume mwingine uko naye anakusumbua, saizi umeamua kuanza kurudi kwa Hassan.
Wewe unajuaje kama tumeachana?
Uone kama unakosea?
Yaani wewe unajuaje kama tumeachana?
Ninajua kwa sababu hata kuachana
Maana ya mwenye kujua ukweli ni mimi na huyo Hasani. Na ukweli tunaujua sisi wawili. Hasani pale kazuga tu kujifanya mimi sijui nini sijui nini, na mpaka nikakuonyesha meseji zake alizokuwa ananitumia.
kweli
Lakini mimi Hasani na yeye hatujaachana. Nikupe tu habari.
mimi nimeona kweli meseji zake, lakini katika kuachana kwenu mimi pia nilikuwepo na nilikuwa shuhuda. Basi tuachane na hivyo, tufanye hamjaachana, lakini wewe uko na mume mwingine Alex. Ulishawahi kuona hata siku moja Hasani amekuja kuleta shida kwa Alex?
Wewe utajuaje ndugu mwandishi?
Ndio.
Unajua vitu vingine wewe unakuwa kama vile unatafuta undani zaidi ili ujue.
Mm. Mm.
Ila nadhani labda uko mbele ndio utaujua undani zaidi, kwa sababu mimi mwenyewe na akili timamu, mimi sio chizi.
Mm. Mm.
Na akili zangu timamu, kila saa narudia, na akili timamu, mimi sio chizi. Zimetimia kabisa. Siwezi mimi nikakurupuka nikamng'ang'ania Hasani wakati mimi na mume wangu. Kule kwenye ile ndoa mimi inakuwa na yuguyugu kwa sababu yake yeye.
Hapana, sioni kama Hasani amehusika kwa lolote katika kuharibu ndoa yako wewe.
Sasa mbona wewe unamtetea sana? Yaani mimi kila ninachojieleza mimi wewe unanikatalia, umeniita hapa ili iweje? Sababu kila ninachokieleza wewe unakataa. Umeniita hapa ili iweje?
Nataka tuongee ukweli, tuongee fact.
Tunaongea nini? Maana ninachokielezea wewe unakikataa. Tunachoongea wewe nini? Tunachokiongea hapa mimi na wewe.
Sawa. Basi tuachane na hilo. Vipi lakini yule binti kwa mara ya kwanza mlikutana naye wapi?
Kwa mara kuna siku moja mimi nilikuwa naenda zangu sokoni. Maana mimi baada ya kurudi nimerudi nyumbani kwetu kwa mjomba wangu.
Mm.
Ni jirani na kwao yule kwao kabisa yule msichana.
Mm.
Lakini nilipokuja nikakaa nikasikiliza usheshambe wa mtaani kwamba yule binti Mama Salama ndo amemuunganishia kwa huyo Hasani.
Ndio. Mm. Yeah.
Wakati Mama Salama mimi alikuwa rafiki yangu mimi. Kwa hiyo naona ni kama mambo yanaenda akigeuka geuka, yani hata sielewi, naona mapicha picha.
Mm.
Nikaona hata ngoja nijiridhishe mimi mwenyewe binafsi kama ni kweli. Kweli sikio napita nakutana na yule msichana, naonyeshwa na mtu kwamba yule msichana ndo huyu. Yule msichana kumbe naye tangia huko alishaonyeshwa kwamba mimi ndo nani? Ndo mke wa Hasani ambaye nimezaa naye.
Mm.
Akaanza zile tabia zake.
Yes.
Wewe umeolewa, mume unaye wewe.
Mm.
Mimi sipo na mume wako. Kwa mfano tunatolea mfano.
Mm.
Ah, uko kuninyali na uko kunitema mate kuna uhusiano na nini?
Kwa kweli sioni kama kuna uhusiano wowote hapo.
Sasa yeye ndo kaanzisha. Nikimalizia mimi Latifa siku zote naonekana kama mimi mkorofi.
Mm. Lakini na wewe kwa nini upite katika mitaa ambayo unajua kabisa kuna mke mwenzio?
Aka napita, ile ni njia ambayo njia hiyo inapitiwa na kila mtu, ni njia kubwa ile. Ile njia unayoiona wanatoka huko Msimbazi Magharibi, wanatoka sijui kusini wapi, ndo njia watu wanaopita. Na mimi ndo nimepita, nilikuwa naenda kwenye mambo yangu, nimekutana naye tena, tulikuwa hatua mbali sana.
Mm.
Lakini yule msichana wezi ametangia anatokea huko, namuona kabisa mdomo alivyobidua.
Mm.
Pu pu, mimi kweli kulitema huko.
Eh.
Mimi nataka kutemwa temwa mate na watoto wadogo.
Mm.
Ma yule sawa sana mdogo wangu mimi yule.
Mm.
Aniteme mate inahusiana na nini?
I say.
Mambo ya familia.
Au ni weupe wake wa Carolite. Akisukumwa kidogo anakuwa mwekundu. Eh?
Ah, kwa hiyo kumbe alikutega eh?
Yaani yule alinitele kama alivyosema mwenyewe, wewe unataka si nini katoa hela. Siku hizi mambo yenyewe siku hizi ukimsukuma mtu ukimfanya mtu mambo ya hela. Mimi hela sina ya kumnini, lakini pia hela naweza nikaa nayo vile vile, lakini koroga mimi navurugaga tu hata siangalii. Shachoka.
Sawa, na mmebishana sana na mumeo Hasani, unatarajia nini na unategemea nini yani ambacho kinaweza kikajiri mbele, maana umeshagombana?
Mimi na Hasani yule njiwa wangu, yule Hasani njiwa wangu.
Mm.
Hapa hatoki. Yaani hapa banduki.
Mm.
Yule anaongea tu, lakini mimi najua kabisa baadaye lazima atanipigia simu.
Mm. Njiwa wa kwako.
Na tuta, yani yule njiwa wangu wala peperuki, yani mabawa yake nimeyatoa mimi yale ya kupeperukia mbali.
Mm.
Kwa hiyo yani hawezi kwenda mbali zaidi ya hapa. Kwa hiyo yule lazima mimi atanitafuta.
Sawa sawa, mimi naelewa vizuri sana kwa kweli. Mm.
Yaani na uhakika kabisa lazima atanitafuta.
Ya, mambo ni magumu sana. Sasa Sister Latifa, tayari mambo hayo yameshakuwa hivyo, na sisi kama kawaida tunaenda kulitrendisha hili kwa mkweo wewe, mkweo,
Ndio mimi. Nyie kalitrendisheni tu. Tena msitrendishe vidogo, mtrendishe vikubwa, kwa sababu yani mimi huko kunakoelekea pambe mpaka pambe tena. Sababu sitomuogopa yule mwanamke, yule mwanamke ama zangu ama zake. Huyo Hasani ndio usiseme.
kwa mkweo Mama Alex, unadhani akilisikia hili anasemaje? Na tayari mlishakuwa na shida katika ile familia,
Atajijua mwenye, kila mtu anaangalia nafasi yake na moyo wake ulipotulia.
atajijua mwenyewe tena. Mm.
Mimi Hasani wamenikatili tu.
Mm.
Mkwe wangu yule ndo alikuwa amenikatili, lakini Hasani mimi ndo roho yangu.
Mpaka saizi.
Yaani mpaka kesho.
Lakini ulikataa ukasema umpendi kata kata.
Haya maneno tu hata kwenye kanga yapo.
Ah, mambo yamekuwa pambe sana sasa hivi kwa kweli. Yamekuwa pambe sana. Tunaweza tukakuonyesha kwa kina Alex labda, not kwa kina Alex, kwa kina Hasani labda, wanakoishi na yule bibie labda, pengine uende ukazungumze nao hata kiustaarabu tu, mnaweza mkamaliza hayo mambo.
Yaani hapa unavyoniona sio mpaka hata nyie mnieleweshe au kama mnapafahamu sijui, mnajua wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi tu nitapapata kwa sababu mimi aliwatani.
Mm.
Yaani mimi kuonyeshwa, yani kuonyeshwa kwa yule msichana kwangu mimi sijataka tu.
Mm.
Ila hata sasa hivi napelekwa.
Mm. Alua tantifa.
Lazima nipelekwe. Na yule lazima mimi hadi kwao niende.
Unapiga. Tumeona bwana unavyompiga bwana.
Nimemuelesha hata sijampiga, nimemgusa.
Okay, sawa, tunajua umemgusa bwana. Hata tukiongea hatuwezi kufika mwisho. Hebu tuambie labda maneno ya mwisho sasa hivi unaweza kuzungumza nini kabla hatujakuacha?
Mimi maneno ya mwisho nachopenda kuambia, msiishi kwa kukariri.
Mm-hmm.
Sisi tuna mioyo.
Sisi au akina Hasani
Ndo na nyie pia, maana na nyie wambea wambea.
au Husna mke mwenzio?
Ndo huyo huyo pia naye namwambia asiishi kwa kukariri kama.